Juzi tumeenda huko Moi Hospital tukasikitika sana. Nikauliza County Assembly, mnafanya nini wakati watu wanaumia namna hii? Mikono yenu inafanya nini wakati watu wanapata tabu namna hii? Watu wameenda hospitali, hakuna bed sheets. Yaani uje na bed sheet yako kutoka nyumbani. Yaani hospitali imekuwa namna gani? Mikono ya county imekuwa wapi? Wagonjwa wanalala bila net. Kama uleti net yako basi utaumia. Tuna mikono ya serikali ambayo mikono hiyo inajinufaisha, inajifurahisha na wanasahau mikono hiyo ni ya kujitolea kwa ajili ya watu.
Peleka Moi, tukapata huduma zote. Madam, kuna wakilishi wa county government, nisiposema itakuwa vibaya. Tumeenda polisi tukafanyiwa kila kitu haraka haraka, lakini pale Moi Hospital tulilia. Tuliwekwa pale for 2 hours na mwili ukiwa kwa pickup, hakuna madaktari wa kureceive mwili ama confirm mwili. Baadaye tulitusiwa. Kwa nini tunapiga piga masimu kila mahali? Can you imagine mmefiwa alafu mnaambiwa kwa nini mnapiga piga masimu kila mahali? Maana ilibidi tupigie waziri ndo madaktari wakakuja. How comes watu wanabadilisha shift na mwenzako hajaingia? Unatoka unaenda, daktari hajaingia na hakuna mtu wa kuhudumia wale wengine. It's so pathetic pale Moi Hospital, being called referral hospital.
Mimi ningesema tu, nimeona madam fulani amekuja ametuambia kwamba Mama Rosa ameteseka akienda kutibiwa kaunti nyingine. Mimi kama mtetezi wa haki za kibinadamu naomba nipeane ujumbe kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta County. Nimwambie ya kwamba Wataita ama wananchi wa Maungu na Wataita Taveta County hawawezi wawe wanajaa kwa mamochari na hakuna madawa. Nataka niseme hii ya kwamba tunataka madawa hospitalini. Hii hospitali yetu ya Maungu haina madawa, ile ya Marungu haina madawa, Moi Hospital haina madawa. Tunataka kumuuliza umuhimu wa ugatuzi ni nini ikiwa mwananchi hawezi kupata huduma rahisi hapa mashinani? Juzi kuna mama ameumwa na mbwa pale, mwingine ameumwa kutoka Mshari, dawa ya sindano ya mbwa hakuna, Panadol hakuna. Jamani, tunataka tupeane message kwa gavana wa kaunti. Tunamwambia ya kwamba pesa ya KEMSA imelipwa. Rais William Ruto alikuwa juzi hapa akamwambia jaza madawa hospitalini. Tunataka kuona wananchi wasiteseke, wasiende Arusha, wasiende wapi, watu wapate huduma, wapate madawa hapa hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa hayo mengi na machache, poleni sana na Mungu awabariki. Asante.